Mke wangu,
Najua nakupenda,
ni mbali tulipotoka, bado mbele tunasonga.
ila nimefikiria nimuongeze mwenzako kwenye familia.
Umemwona binti huyu, ndo nataka kumuoa.
Kuitaka shari mie, nataka muelewane, natengeneza amani kwenu nyie, ikibidi mupendane, hakuna mzuri alozidia, kwangu nawaona sawa, tutengenezeni familia na tuishi kwa usawa. Nimekuridhia mke wangu, pia huyu nitaoa awe mke mwenzako.
Ya kweli au ulikaa tu ukatunga kutokana na jinsi unavyoiona jamii?
Brother, mimi ni mtunzi, sawa? Na kawaida ya mtunzi huwa ni mtu wa kufikiria majambo mengi sana, na katika yale ambayo anayoyafikiria lazima afikirie kitu ambacho nitakachoimba kitamgusa yule ambaye anayenisikiliza. Kwa hiyo katika swali hilo naweza kusema nimekaa nimefikiria sana kitu gani ambacho watu wanaweza wakakipenda kupitia kitu ambacho mimi ninachokifanya. Hiko ndo nilichofikiria.
Lakini sio story, labda story ya kweli ambayo imemtokea labda mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe au rafiki zako,
Hapana, lakini niseme kiutani kwa sababu Azmina nilimuuliza, tumefanya kweli hii clip, lakini wewe je, msimamo wako upo kama hivi ulivyofanya kwenye clip au upo nje ya mawazo haya, ushaona? Lakini mwenyewe jibu alilonijibu ndo kama hicho nilichokuambia kwamba jamii yetu wengi wao sana
msimamo wake upo vile vile,
msimamo wake upo vile vile kama alivyoimba.
sema bado mdogo.
Huyu tu hata wewe na ukome, kuvamia vamia waume za watu na kukanya na ukome. Icho kisura gwidu cha mekapu, nenda kwenu ukakanywe, una ulichonizidi bibi we na kukanya na ukome.
Turudi hapa katika watu ambao umewashirikisha, labda kwa sababu tunamuona Azmina, tunamuona Zubeida, kwa nini wao sio msanii mwingine?
Kwa sababu nimeangalia Azmina kama Azmina, nimemwona ni mtu ambaye kwa mwaka mmoja ama miwili hii ya nyuma ni miongoni mwa madada wanaotoka Unguja wanafanya vizuri sana. Yaani wanafanya vizuri sana. Kwa kuangalia tu moja kwa moja nikaona kabisa hapa nikipewa nafasi ya kufanya kazi na dada yoyote, mimi nitamchagua dada huyu. Ingawa waimbaji wapo wengi sana, mafundi wapo wengi kweli kweli, lakini sasa kuna kitu nimekiona hapa atafiti Azmina. Yaani Azmina lazima afiti hapa. Alafu Zubeda pia. Zubeda baada ya kumwangalia katika Baitul Halali na kuona kazi zake anazozifanya vizuri, mimi kiukweli nilitokea sana kufanyaje, kuvutiwa na kile kitu ambacho anachokifanya. Na alafu pale wakati naandika ile jambo, kuna baadhi ya sauti zilikuwa ni za juu sana, alafu Zubeda ana sauti fulani ya juu sana kali fulani ambayo imependezesha haswa lile jambo.
We dada wewe, punguza ukali wa maneno, utamkomeshaje mumeo? Wakati mume ana malezi yake muhimu ya kupaswa umsome. Angetaka machafu wala asingekwambia, tungekutana juu kwa juu, yetu yakaendelea.
Na mategemeo yangu ndio alikuwa wale wale.
Kuna ugumu wote kwa sababu Azmina ni msanii mkubwa ambaye anafahamika, kuja kufanya na wewe mtu ambaye ndo kwanza labda unaanza kufahamika, kuna ugumu wote ambao ulijitokeza labda, na kipi ambacho kilikufanya wewe ukampata kwa urahisi?
Kumpata kwa urahisi kwa sababu tukitoka nje ya maisha ya kaswida tutarudi katika maisha ya kawaida. Ni mtu ambaye najuana naye muda sana, na baadhi ya majambo huwa tunasaidiana sana. Kwa hiyo ugumu wa kupatikana kwao kati ya Zubeda na Azmina haikuwa ngumu sana, ila kilichokuwa ugumu kwa sababu tulitumia kitu kimoja kigumu sana, niseme changamoto ambayo iliyotupata, hatukuwahi kukaa chini kufundishana. Yani hiko kitu, yani niliona kitu kimoja kigumu sana, alafu kitu cha ajabu sana, kwa sababu WhatsApp tu kwa WhatsApp Bwana Zubeda kipande chako hicho, Azmina kipande chako hicho, tukutane sehemu tufanye jambo. Tunafika pale tukakaa chini kusikilizana, bwana wewe unaimbaje? Kufika na kufanya tu. Kwa hiyo director akawa anafanya tu moja kwa moja na sisi ndo tunafanya, na yeye ndo anachukua vipande, ndo imekuwa vile. Lakini hatukukaa chini kufundishana. Ipo kama hivyo, kila mtu alitumia uwezo aliojaliwa.
Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambayo umeipata kufanya kazi na Azmina ambaye tunaweza kusema katika upande wa wanawake ni superstar au tunaweza kusema ni star katika upande wa wanawake, changamoto gani kubwa ambayo umeipata kufanya kazi naye?
Nirudi tena pale pale. Niseme ni miongoni mwa wadada ambao wenye respect sana, kwa sababu unajua mtu unapokuwa ushaanza kuonekana, baadhi ya watu wengine wenye nafsi ambazo si sawa huwa wanaleta yale maringo fulani, lakini mimi nimeshukuru kwa Mungu iko kitu akikutokea kwa Azmina, kwa sababu alikuwa anapigana sana, yani anapigana sana ili jambo liwe.
Style ambayo umeimbia ni style ambayo ni tofauti. Wengi wanaimba labda nashid kawaida, kuna wengine ambao wanaimba inakuwa ile ni kaswida zile ambazo labda zina biti. Kwa nini umeamua kupita njia hizi? Na hii labda ni njia gani? Kwa sababu kuna mtu ambaye anatazama lakini hajui ile kaimba nashidi, hajui ni kaswida, hajui ni nini.
Tunapozungumzia kasida ni aina ya muziki ambao upo ndani ya mategemeo ya Waislamu, yani niseme katika makusudio ya Waislamu ni kasida, lakini imegawanyika kama hivyo katika nashidi, majambo mbalimbali. Ila ile staili mimi niseme ni Bashraf. Bashraf kwa sababu ule muundo ambao tunaofanya ni kama wa Kiunguja fulani, lakini wa Dar es Salaam fulani. Maneno ya Dar es Salaam staili ni ya Kiunguja, na wengi wetu tunapiga kwenye madufu madufu tu, ushaona. Lakini ile staili kwa waimbaji wa kasida wengi sasa hivi wamekuwa hawana, na ile sisi huwa tunaita bashraf, yani zile ni bashraf.
Turudi sasa katika malengo yako ni yapi katika upande wa tasnia ya kaswida, kwa sababu tayari ushaingia huko, inawezekana umeingia kwa kujaribu, lakini pia inawezekana umeingia mzima mzima pia. Malengo yako ni wapi?
Mimi huku nimeingia mzima mzima, na malengo yangu ni kufikia ndoto ambazo nilizozipanga. Mimi napenda sana hii kasida iwe international kama wanavyofanya wengine mafanani wakubwa wakina Yahya Bihaki, wakina Sharif Koba na wale kina Nasaha Crew, yani kwa ujumla hata Baitul Halal wanafanya vizuri. Ifike kipindi tuwazidi hata ndugu zetu wa upande wa pili, kwa sababu hayo ndo malengo makuu, ili mradi jambo letu lionekane. Waislamu sasa wameamua kufanya jambo, wameamua kufanya jambo na watafika, kwa sababu yani ifike kipindi hata matuzo yasiwe kwenye masuala ya muziki tu ambao hauna maana sana. Hata sisi huku inabidi mtu upate tuzo kusudi akili yako ichanganue zaidi, yani kwenye mashindanio hayo, kusudi tufanye vizuri katika haya majambo. Kwa hiyo malengo yangu kwamba tufike mbali, si mimi peke yangu, hata tasnia yote ya kasida tufike mbali, ifike mbali kwa kupitia mimi, ifike mbali kwa kupitia wasanii wengine. Hilo ndo lengo langu.
Naamini kabla ya kuingia katika kaswida kuna observation nyingi ambazo ulikuwa unaziona, kwa sababu kuna watu ambao wamekutangulia wapo. Kuna chochote ambacho labda ulikiona katika kaswida kina mapungufu umekuja kuja kukirekebisha, au kuna chochote ambacho labda umekuja kukiongezea kipo lakini umekuja kukiongezea?
Swali hilo niseme kwamba yapo mapungufu ya kibinadamu ambayo sisi huwa tunayaona, na kupitia Thamarat TV leo hii niliseme hili, huenda ikawa ni nasaha kwa waimbaji wa kasida. Waimbaji wa kasida wengi, narudi pale, tunaimba kasida tunamsifia Mtume Muhammad, tunaimba kasida tunamtaja neema za Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika jamii tunayasahau. Leo sawa tunafanya kasida, tumeimba labda mfano niseme mkono kwa mkono hadi peponi. Umeona? Ni kasida nzuri, watu tutacheza, tutafurahi. Lakini sasa huku nyuma katika jamii kuna mambo ambayo yanaendelea hayapo sawa na yanahitaji kuonywa kwa kupitia nyinyi. Sawa?
Hivi leo katika maisha haya kuna kusengenyana, kuna kusemana, kuna kufanyana mabaya ambayo yapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yamekatazwa. Lakini sisi tunakuwa tunayasahau haya. Yaani hatuingii in deep katika jamii, hatujui jamii nini inataka. Ushaona? Sasa mimi nasaha yangu kwa waimbaji kupitia Thamarat TV, yani tujitahidi kuangalia nini jamii inataka kupitia kasida. Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake, na kupitia wakati huu inabidi ufanye jambo hili, kupitia wakati huu inabidi ufanye jambo hili. Sasa tuangalie wakati huu jamii inahitaji nini.
Kuna kauli hii ya kuwa kaswida haiendelei, kaswida haiendelei. Wewe unaichukuliaje kauli hii, lakini unahisi nini ambacho kinasababisha mpaka watu wanasema kaswida haiendelei?
Sawa sawa, kasida haiendelei. Hii ni kauli ya watu wengi sana, kwa sababu ni tasnia ambayo imedharaulika. Lakini ili kasida iendelee, lazima tupate nguvu za wanajamii. Yaani maana yangu kwamba wanaotusikiliza, kwa sababu wanaotusikiliza ndio wata comment, wanaosikiliza ndio wata like, wanaosikiliza ndio wata subscribe channel zetu. Ushaona? Wanaosikiliza ndo wateja wetu. Sasa tunakuwa tunazidiwa na wenzetu kwa sababu wanajua jamii inataka kitu gani. Inabidi tu ifike kipindi tuimbe kasida, lakini hizi kasida tunazoimba Mkristo asikilize, Muislamu asikilize, apate ujumbe kutokana na maisha ambayo tunafanyaje, tunayoishi sisi watu wa kawaida, watu matajiri. Yaani akisikiliza tajiri mguse, akisikiliza maskini mguse, akisikiliza Mkristo mguse, akisikiliza Muislamu pia imguse. Lakini kupitia mafundisho, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemaliza kila kitu katika Qur'an. Amemaliza kila kitu kwamba yote yanayoendelea katika Qur'ani yeye amefanyaje? Ameshayaandika. Kwa hiyo sasa tuchomoe mule mule, kwa sababu yale ambayo yanaendelea mule kwenye Qur'ani ndio yanayoendelea katika jamii. Mungu yote kayazungumza. Kwa hiyo tukichomoa mule mule, mimi naamini jamii itapata kitu ambacho kinachohitaji. Kwa hiyo kikubwa hasa ili tuendelee, lazima tujue jamii inataka kitu gani.
Wewe kaswida unaimba kama burudani au unaimba kama kazi?
Kasida kwangu ni kazi, kwa sababu huwa inanilipa. Huwa inanilipa kutokana na shughuli mbalimbali za kidini ambazo huwa zinatokea, ingawa sijapata bahati ya kushiriki katika event mbalimbali, lakini kuwa mimi kama mimi napata kazi za kupiga na kinanda zile kwenye
Wewe ni mpigaji kinanda?
Hapana, wapigaji wapo, lakini mimi ni mwimbaji na ni mtunzi pia. Na katika tasnia hiyo pia nimetunga vitu vingi sana.
Mfano wa vitu ambavyo umevitunga na vinafahamika.
Okay, nilishatunga Pande la Nazi, nilishatunga Kipepeo, nimeshatunga
Kipepeo ambao kaimba
Asma. Ule ni utunzi wangu, ingawa sikuwahi kukutana naye, lakini imefika kutokana sisi ambao hatukuingia mwanzoni katika tasnia ya kasida, huwa tunapiga katika shughuli za mchana.
Pande la Nazi ile ambayo kaimba Tashtiti.
Ya, vyote vile ni vitu ambavyo nimeandika mimi kwa akili yangu na kichwa changu na kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi ndo mtunzi wa vile vitu.
Tukupatie gurudumu la kuweza kuiendesha kaswida au tasnia ya kaswida, vipaumbele gani ungevifanya, labda ungevichukua vipaumbele gani kuviweka ili kuweza kuisogeza?
Kwanza, kitu ambacho cha kwanza mimi kufanya katika kulisukuma gurudumu la kaswida, kuwafanya wanakaswida wote wawe ni kitu kimoja. Yaani kwa sababu umoja ni nguvu na utengano pia ni udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu tutakapokusanyika pamoja na kila mtu akawa yupo radhi na mwenzake katika kulifikisha hili gurudumu, basi tutafika. Kwa sababu leo mimi nitakuwa na wazo langu zuri la kufikisha kaswida, lakini ndani ya wazo langu kuna kosa ambalo labda niseme Azmina analijua, labda niseme Huraira analijua. Umeona? Huraira akawa na jambo na yeye, labda niseme mimi Yahya yake analijua. Umeona? Kwa sasa yale mawazo ambapo kila kwenye wazo la mtu na kosa la mtu tunawekana sawa, kila kwenye wazo la mtu na kosa la mtu tunawekana sawa, mwisho wa siku sote kwa pamoja lazima tupate kitu kimoja. Na mimi ingependeza zaidi Waimbaji wa kaswida wa 5, 6, 7, 8, 9, 10 wangefanya kitu kimoja ambacho kikubwa sana cha kuipa thamani kasida. Watu wote kwa pamoja tuwe na usawa fulani hivi, tuimbe kitu kimoja kikubwa ambapo wanajamii wataona hawa kumbe wapo sawa wote, wana lengo moja la kufikisha ili gurudumu. Maanake kwamba mtakapokutana wote mkaimba, wote mkarekodi kwa pamoja, kama kwa sababu wenzetu tunawaona wanafanya hivyo, umeona, mkarekodi wote kwa pamoja na mkaimba wote kwa pamoja, basi pale kilichopo lazima mtu ambaye anatazama kile kitu utajua kabisa wale wote wanapendana, na ndio maana wamekutana, wameingia studio, wamefanya jambo, yale mapenzi. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kufanyaje? Kuwapenda na kuwasupport. Kwa hiyo mimi naamini kwa njia hizo za kupendana na kusapotiana ndilo litakalotufanya sisi tufikishe gurudumu letu mbele.
Kwa maana yake unataka kusema katika kaswida watu hawapendani?
Siwezi kuizungumzia nafsi ya mtu kiukweli.
Lakini mtazamo ambao naona
Mtazamo upo kwa sababu leo hii unaweza ukakuta labda event kama ya Baitul Halali labda nifanye au ya Nasaha Crew, utakuta baadhi ya wanakaswida hawafanyaje, hawafiki, umeona, au wanakuwa wanaipinga kwa sababu leo hii mfano ndo niseme Nasaha Crew ipo, lakini Nasaha Crew labda watu wanaoenda kwenye Nasaha Crew ndo watu wanaoenda katika Baitul Halali ambao wanazungumzia wanajamii. Lakini mtu alifika kwenye Baitul Halali akaona jambo lililofanyika katika Nasaha Crew, umeona, akapenda labda Sharif Koba ashiriki katika Baitul Halali, umeona, akapenda labda Azmina ashiriki katika Nasaha Crew, ushaona. Lakini anakuja kwenye ile Nasaha Crew amkuti Sharif Koba, amkuti Azmina. Anakuja kwenye Baitul Halali amkuti Sharif Koba. Yani kile kitu mi kusema kweli kinakuwa kinachanganya, ingawa sijui siri yake ndani, umeona, lakini si mtazamo mzuri. Yani ingependeza watu wote wangekuwa pamoja, yani kwa sababu mtu anapokuja anatoa percent yake kuja kupata burudani kupitia kasida, yani maana yake apate burudani zote, kwa sababu Koba na mashabiki wake, sijui Azmina na mashabiki wake, sijui Huraira na mashabiki wake, Mohamed Muhia na mashabiki wake, sijui wa kila mtu ana mashabiki wake. Kwa hiyo unapowakusanya pamoja, mtu akija mwenye mashabiki wake atapata sapota kubwa sana. Ushaona, kwa kila mtu ambaye alihudhuria pale.
Tukiwa tunamalizia, wengi wanaingia katika kaswida mwisho wanakata tamaa, wanatoka. Unatuaminisha vipi kama wewe upo utaendelea kuwepo katika kaswida?
Cha kukuaminisha kwamba nimeanza kufanya kazi, kwa sababu mwanzo simu yangu tu huwa nilikuwa najirekodi, natuma clip katika Instagram, nakuta zina trend sana kwa watu. Hivyo ikanibudi niangalie, ni focus kwenye hili, nifanye kitu gani watu wakipende. Nikatafuta ushauri watu mbalimbali, ikabidi niambiwe nifanye kwa quality mzuri sana. Hivyo nikaamua nifanye hilo. Sasa baada ya hilo bado na focus zaidi ili nipite hatua hii ambayo niliyopita, kwa sababu sikuanzia hapa, nimeanzia mbali mpaka nilipofika hapa, bado safari yangu haipo mwisho. Kwa hiyo bado naendelea na safari yangu, na hivyo tutegemee kazi zangu nyingi mno.
Nikikupatia nafasi ya wasanii watano kufanya nao kazi, yani kufanya nao collab, labda wapi ambao ungetamani kufanya nao watano wa juu?
Mtu wa kwanza mimi kufanya naye collab ni mwanadada Arafa binti Hussein. Arafa binti Hussein nitampa nafasi ya kwanza kwa kufanya naye, lakini pia Mohamed Muhia. Mohamed Muhia pia nifanye na Yahya Bihaki, anakuwa watatu huyo. Alafu nifanye na Masud Adam, lakini wa mwisho kabisa nifanye na ndugu yangu Raila.
Katika mitandao ya kijamii, Facebook, labda Instagram, YouTube, unapatikana kwa majina gani?
Facebook huwa situmii, ila YouTube napatikana kwa jina la KayNaksh, KayNaksh, KayNaksh. Na hilo hilo ndo ninalopatikana nalo Instagram.
KayNaksh.
2019 hii, baada ya hapa tutarajie nini baada ya kazi hii?
Baada ya kazi hii tutarajie audio ya kazi hii, pia tutarajie audio zangu ambazo nipo mwenyewe official.
Mashabiki zako naambiaje mwisho?
Mashabiki zangu naambia wajiandae kupokea kazi nzuri. Kuna kazi nzuri ambazo wanazozihitaji, yani ambazo zipo katika mioyo yao. Kitu ambacho kipo katika mioyo yao ndio kitu ambacho mimi nitakuja nacho. Kwa hiyo wajiandae kupokea burudani, wajiandae kupata kazi zenye ubora zaidi kupitia mimi pia.
Tupe freestyle ambayo uliimba pale, sasa tunataka tuipate live bwana hapa.
Mke wangu unajua nakupenda, ni mbali tulipotoka, bado mbele tunasonga, ila nimefikiria nimuongeze mwenzako kwenye familia. Umemwona binti huyu ndo nataka kumuoa.
Mtazamaji wa Thamarat TV, huyo alikuwa Nakshi ambaye tumepiga naye story mbili tatu kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake, lakini pia kikubwa kuweza kufahamu safari yake ya kaswida, safari yake ya uimbaji. Tumeweza kufahamu kwa uzuri kabisa. Kikubwa amehitaji support, lakini kuna ushauri mwingi ambaye ameweza kutoa kwa waimbaji kaswida. Mimi naitwa Mustafa Ismail, sina la ziada. Hii ni Thamarat TV, angazo la burudani, ndio ambalo kwa ukitazama Omar Mwana Salum akiwa nyuma ya kamera.
Ni ubuyu wa Ukhti Mwana, unapatikana kwa bei ya shilingi 1000 tu. Yaani ni ubuyu mtamu, una ladha halisi. Karibu.
Ni kweli Ukhti Mwana Ubuyu ni ubuyu wenye ladha maridhawa na pilipili kwa mbali utakaofanya mdomo wako uchangamke na siku yako uione nzuri pamoja na familia yako. Ukhti Mwana Ubuyu sasa upo sokoni, unapatikana kwa gharama ya shilingi 1000 tu. Kwa wale wanaohitaji kwa jumla na rejareja, wasiliana kwa simu namba 0654 296 609 au 0692 651 194. Ukhti Mwana Ubuyu sasa ndiyo habari ya mjini.